Kwanza ni rahisi sana kuweza kufahamu. Rahisi kufahamu kwa sababu itawekewa kitu kinachoitwa lakiri. Lakiri ni unaweza kusema wengine ni kama muhuri ama siri kwa Kiingereza, ambayo ina kwa sasa tuna rangi aina moja tu. Ina rangi ambayo ni alama yetu ya taasisi, ina rangi ya njano kwa urahisi, lakini hii ni kama karoti, si ndio?
Mhm.
Lakini rahisi ni njano.
Hicho ni kipimo gani ambacho mmekuja nacho?
Hii ni mita ya maji hapa.
Okay.
Itakuwa na jina la mtengenezaji. Inategemeana na mtengenezaji ni jina. Kwa hiyo siwezi kutaja, ingawa hapa na mita moja ya Kimei.
Mhm.
Nimeleta Kimei kwa sababu hii mita katika ile makundi ambayo nimezungumza kwamba mtengenezaji anapotengeneza mita kwa mara ya kwanza anawasilisha sampuli kwanza kwa ajili ya mita kuhakikiwa sehemu zake zinazounda ile mita kama ziko sawa sawa.
Mm.
Unazungumza kibomba hiki kina kiwango chake cha uhimilivu. Tunazungumza kuna kioo kile, je, inapitisha maji kwa ndani?
Mhm.
Huu udhibiti, je, inapitisha upepo, haisomi upepo? Sababu unaweza kufungua bomba afu upepo kapita, mita ikazunguka. Haya yote yanaangaliwa katika hatua za awali. Sasa kwa hiyo mita itakuwa na jina la mtengenezaji, lakini itakuwa na serial number. Serial number ni namba ya utambuzi wa mashine yote, na havitafanana na mita nyingine.
Ndio.
Hiyo la pili. Lakini la tatu sasa mita za siku hizi ni za dijitali, zinahesabu namba, sio kama zamani zinahesabu mkanda.
Okay.
Unaona? Sasa hiyo, lakini vile vile itakuwa na kama gurudumu yanazunguka, na magurudumu yale yanapokezana. Gurudumu la kwanza itazunguka mwendo mkali sana kutokana na idadi ya magurudumu, kwamba cha kwanza kitazunguka sana, lakini cha pili kitazunguka polepole, cha tatu polepole zaidi, cha nne polepole zaidi na zaidi, ili sasa kuipa nafasi mita kusoma. Tunapozungumza ile uniti moja, yani pipa moja la maji, itaonyesha namba hiyo pipa moja inasomeka pale.
Ndio, ndio.
Na hili muhimu sana watu waweze kulifahamu kwamba hata anapokuja msoma mita kuja kusoma mita, anaambia unatumia message, umetumia mita uniti 10, si ndio? Au na uwezo wa kuangalia mara ya mwisho alisoma ngapi, sasa hivi nimepewa uniti 10, je, ni kweli?
Ndio.
Hilo. Sasa la mwisho ambalo ni la muhimu zaidi ni kwamba sasa sio la mwisho, lingine ni kwamba nimeshazungumza kuhusu serial number.
Mhm.
Tayari.
Kwa la mwisho sasa ni kwamba sifa hizo mita imekamilika.
Mhm.
Sasa imehakikiwa sasa kuangalia kama inasoma sawa sawa.
Mhm.
Imepitisha uniti moja, pipa moja, je, ni uniti moja kweli? Ikikidhi hiyo vigezo sasa ndivyo tunasema inawekewa sarakili hii ya rangi ya njano, ambayo itakuwa na herufi WMA kwa maana wakala wa vipimo, lakini na herufi zingine ziko 8 za utambuzi sasa wa hii alama ya ukaguzi.
Okay.
Ndivyo anaweza akaitambua. Sasa kwa mwananchi wa kawaida sasa hana haja ya kuangalia hizo serial numbers na vitu kama hivyo.
Mhm.
Akishaona tu hii siri iliyofungwa, ana uhakika kwamba sasa hii mita imekizi vigezo vyote.
Mhm.
Kwa hiyo bila hiyo ya hako kananili ka kitambulisho kutoka kwenu, maana yake inakuwa bado haijahakikiwa. Na mashaka kweli huko wasikilizaji watatuambia kama wanaiona hii ambayo umetaja pia neno upepo, ambacho ni kitu ambacho kimekuwa kikilalamikiwa sana na wananchi kwamba bwana, mimi mita yangu ilikuwa inasema upepo, maana yake units zinaongezeka hata maji sijatumia.
Haijahakikiwa. Ndio. Ikilalamikiwa sana.
Hebu fafanua hapo kwenye upepo, uwape elimu kuhusu swala la upepo.
Aha. Kwa kawaida mita inakuwa imetengenezwa kwa ajili ya kupitisha maji peke yake.
Ndio.
Sasa upepo unaweza kupita, lakini hautaki upepo ule uzungushe haya matairi sasa yanayosoma matumizi ya maji. Si mnanielewa hapo?
Mm.
Ndio, ndio.
Unaona. Sasa ndivyo tunapozungumza kwamba kwa mwananchi wa kawaida anaweza asielewe haya. Kwa kinga yake kubwa ni uhakiki wa mita ya maji.
Sawa sawa.